Naitwa Christopher, naishi swali langu ni kuhusu mke wangu hapendi familia yangu ije kwangu hata kuhudumia, hapendi kusikia wala kuona. Je, nifanyeje? Hili ni swali kutoka kwa Christopher, lakini nimeweza kukatisha anapoishi kwa ajili ya kuficha usalama wake. Ni kuhusu mke wake hapendi familia yake na pia hapendi familia ije pale, wala hataki kusikia kwamba anahudumia. Kwa hiyo anahitaji aweze kufahamu afanyeje ili aweze kutatua hiyo changamoto. Jambo la kwanza ambalo nakushauri Juma, kumwambia ukweli bila kumwogopa ya kuwa anachofanya sio sawa. Unajua hii pia ni mojawapo ya jibu ambalo linaweza likamfanya mwanamke mwenyewe tabia aweze kubadilika, kwa sababu kuna wanaume ambao wanawapenda wanawake au kuna wanaume ambao wanaogopa wanawake, huwa wanashindwa kuzungumza. Kwa hiyo unakuta mwanamke alikuwa na bipu, kwa hiyo akiona umwambii inakuwa ni moja kwa moja kufanya hayo makusudi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya Christopher ni kumwambia ukweli bila kumwogopa ya kuwa anachofanya sio sawa. Na pia jambo la pili, kumshirikisha mama yake juu ya mtoto wake anachokifanya. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo ni muhimu, kwa sababu kinapomwambia mama yake ataweza kumshirikisha mtoto wake aweze kumkanya. Na pia jambo la tatu ni kuambia ukweli familia yako kuhusu tabia ya mkeo. Unapoambia familia yako ukweli kuhusu tabia ya mkeo kwamba hapendi kuwaona au hapendi kusikia unawasaidia, basi itasaidia pia familia yako waweze kukupa ushauri. Kwa hiyo ni jambo mojawapo ambalo ni zuri sana. Na pia jambo lingine ni kikao cha ndoa kuhusu kuwaita wazazi wa mke wako na wazazi wako ili waweze kuongea au kulizungumza hilo swala. Na pia jambo la mwisho kabisa, kukimbia ndoa. Kama umefanya hayo yote alafu mwanamke bado anafanya ujinga wa aina hiyo na unapenda familia yako, kimbia hiyo ndoa, kwa sababu mwanamke ambaye hapendi ndugu zako, hapendi familia yako, ni mwanamke ambaye ni katili, ni mwanamke ambaye hana umuhimu kwa mwanaume ambaye anajua thamani ya familia. Kwa hiyo ni jambo la msingi ni kukimbia ndoa. Na kama unahitaji kuweza kuingia kwenye mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi, hakikisha unapata kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia mno kuweza kuingia kwenye mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Ni kitabu ambacho kimeelezea sio kila mwanamke au sio kila mwanaume unayemwona barabarani anastahili kuingia kwenye ndoa au anastahili kuingia kwenye mahusiano sahihi. Kupitia kitabu hiki kitakuelekeza au kitakufundisha namna ya kuweza kumtambua mwanaume sahihi ama mwanamke sahihi wa kuingia naye kwenye ndoa. Kitabu hiki kinauza shilingi 15,000, lakini kwa WhatsApp utakipata kwa shilingi 10,000. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.